الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين، أما بعد. يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إن شهر رمضان هو شهر البر والصلة، فشهر رمضان يذكر المسلم بأن له أقارب وأصهارا وأرحاما، فيقوم بودهم وصلتهم والإحسان إليهم. يقول ربنا سبحانه وتعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. كيف يفلح إنسان قطع رحمه وربنا سبحانه وتعالى يقول: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. فقطيعة الرحم من أعظم الذنوب وأفظع الخطايا وأجل الرزايا، وصلة الرحم من أحسن الحسنات ومن أكبر الأعمال الصالحات.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh atujuza juu ya mada yake. Kwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mambo mema, birr, na vile vile kuunganisha koo, kwa maana ya kwamba kuweza kutembeleana, kujuliana hali na vile vile kusaidiana katika mambo yaliyokuwa mema. Akaanza moja kwa moja na aya ya Mwenyezi Mungu isemayo, enyi ambao mlioamini, imefaradhishwa kwenu funga kama ilivyofaradhishwa katika nyumati zingine zilizopita kabla yenu, ili mpate ucha Mungu. Hivyo basi tukiangalia tunakuta namna gani aya za Mwenyezi Mungu zinavyokuja kutuamrisha juu ya wema na kuunga udugu. Akajiuliza kwamba namna gani mtu anaweza kufaulu hali ya kuwa anakata udugu wake. Nasema kwamba mtu ambaye atakayekuwa mwenye kukata udugu huyo hatoweza kufaulu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa kwa maana yumbali na kiumbe huyo. Na vile vile imepokelewa maneno ya wanazuoni mbalimbali wanaohimiza juu ya kuweza kuunga udugu. Anasema kwamba yeyote mwenye kuunga udugu basi huyo amejikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vinginevyo itakuwa sivyo. Na wale ambao wenye kuunga udugu wao basi waelewe kwamba hao ndio watu ambao walioweza kufaulu. Ama kukata udugu ni jambo ambalo lisilofaa, kwa sababu inapelekea moja kwa moja kwamba unakata mawasiliano kati yako na ndugu yako, kati yako na jamaa zako, kati yako na jamii yako, kati yako na familia yako. Anasema hiki si kitendo kilichokuwa chema. Hivyo basi tutumie aya hizi za funga kwa kuweza kuunga udugu wetu na hatimaye kuweza kuonyesha fika kwamba tumetumia vyema amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ibada ya funga, ikatupelekea hatimaye kuweza kuunga udugu. Na wakati wa funga ni wakati ambao uliokuwa muhimu wa kuweza kusaidiana, kwa sababu ni wakati maalum, kipindi ambacho kilichokuwa kama ni msimu, basi mfanyabiashara huu ndio msimu wake, na kama ni mtu ambaye mwenye kuangalia bidhaa zilizokuwa muhimu, basi aangalie mwezi wa Ramadhani, na moja ya bidhaa hizo ni kuunga udugu. Hivi ndivyo ambavyo alivyotukumbusha Fadilatu Sheikh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.